السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي العظيمة، أوصيكم ونفسي الخاطئة بتقوى الله تبارك وتعالى، فقد فاز ونجا المتقون. Nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wamefaulu wale ambao kwamba watafuata barabara kama vile hii. Biidhnillahi ta'ala, katika hizi dakika chache tutakumbushana baadhi ya masaili ambayo kwamba yanafungamana na dini yetu tukufu, ikiwa katika neema ambayo kwamba tumpatiwa sisi Waislamu wa umma huu ni tadhkir, neema ya kukumbushana, jambo ambalo imekuwa ni miza ya umma huu. Allah subhanahu wa ta'ala aliangamiza baadhi ya nyumati zilizopita kwa sababu ya kutokuwa ni watu ambao kwamba wanakumbushana. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, kuntum khaira umma, nyinyi umma huu ni umma bora sana. Sababu gani? Ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, muamrishana mema na mwakatazana maovu, wa tu'minuna billah, na mnafanya mambo ambayo kwamba ni ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalik, katika afdalia na ubora wa umma kama vile huu mpatikana katika jambo zima la kuamrishana mema na kukatazana maovu. Na haina maana ya kwamba ukiwa waamrisha mema manake ana ukiwa wakataza ovu manake wewe pengine hukosei ama ufanye kadhala. Inawezekana ukawa wakosea ukawa wafanya madhambi, lakini kumbuka kuamrisha wenzio mema ni katika haki yao, na usipoamrisha wao mema wewe utapata madhambi, utakuwa na madhambi mara mbili. Lidhalika, kama mzazi nyumbani, kama ni mwalimu darasani, kama ni bosi kazini, kama ni mfanyakazi sehemu yako ya kazi, kuwa ni mtu ambaye kwamba unakumbuka ubora wa dini ya Kiislamu. Katika topic ya leo biidhnillahi taala, ambayo nimekusudiwa niwapatie katika muda kama vile huu, sababu salatul fajri ni miongoni mwa sala ambazo hazishuhudiwi isipokuwa na watu wema. Salatul fajri ni katika sala ambazo hazishuhudiwi isipokuwa na watu wema. Ndio maana tutapata tu tabu wakati wa dhuhuri, inawezekana tukawa tukizungumza hapa, mwingine sababu ni mchana akaingia msikitini, akiingia ndani atakuwa hawezi kusikia darasa, atalala. Lakini hamna maana ya kwamba kila anayelala wakati wa dhuhuri si mwema. Lakini mara nyingi watu wa alfajiri hawalali, ama yule bwana alala. Unaona? Kwa sababu nyoyo za watu ambao kwamba wamekubali kuamka katika majamvi zao na kuamka katika vitanda zao kuja msikitini, mtu ameamka ameacha starehe yake kitandani, hakutizama kibaridi kama vile hiki ambacho kwamba ni kitamu kwa ajili ya kupumzika, akaamua kuja msikitini. Huyu mtu ni mtu wa kipekee sana. Walihadha al-Allama Suleiman al-Ruhaili hafidhahullah asema, iyaka an tughdhiba waliya Allah, ogopa kumghadhibisha na kumchukiza kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Asema kipenzi cha Allah ni nani? Alladhi salla salata al-fajr fi jamaa, mtu ambaye kwamba anasali salatu al-fajr kwa jamaa, huyu ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا كذلك العلامة ابن عثيمين رحمه الله تعالى سمع إذا أردت أن تعرف قلبك، ukitaka kujijua wewe, hal anta min almuttaqin wa anta min almunafiqin, wewe ni mwema au ni mnafiq, fanzur halaka fi salati alfajr, itizame hali yako wakati wa sala ya alfajiri. Ukiona wewe ni katika ahlu salati alfajr, ni katika watu ambao kwamba wanalazimiana na salatu alfajr katika kila dhurufu. Ukiona wewe ni katika wale watu ambao kwamba wanahudhuria masajid kwa ajili ya salatu alfajr, fa'lam annaka min almuttaqin, jua wewe kuwa ni katika wema, wa annaka bari'un min almunafiqin, wewe uko mbali na wanafiki.
Lidhalika hii sala haihudhuriwi isipokuwa na watu wema. Sasa hawa watu wema inawezekana wakawa wamekuja, lakini kuna mambo makuu mawili ambayo kwamba kila mtu mwema lazima akuwe nayo, na hayo mambo ndio topic yangu ya saa hii, kwa sababu mukaddima umekuwa mrefu, tayataja kwa hiyo. Jambo la kwanza, wujubu ittibai tauhid, ulazima wa kufuata tauhidi, at-tauhid. Na jambo la pili ni wujubu atamassuk bisunna, ulazima wa kushikamana na sunna. Limadha, kwa nini kufata tauhid na kwa nini kushikamana na sunna? Ibadallah, hizi ndio neema mbili kubwa ambazo kwamba yawezekana akawa nazo Muislamu. Muislamu yoyote Allah subhanahu wa ta'ala akimkirimu kwa mtu yoyote ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamkirimu kwa neema ya tauhid, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamkirimu kwa neema ya kufuata sunna, fama lahu min ni'ma, ni kiasi gani na ukubwa ulioje wa neema ambayo kwamba ako nayo, kwa sababu tauhid itakuwa kwake ni ismatun minan nar wa sababu lidukhuli janna, moja kwa moja ni kizuizi cha moto na ni sababu ya yeye kuingia peponi. At-tauhid, ambao tauhidi ni nini? Tauhidi ni ifradullah tabaraka wa taala. Tauhidi ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, imma itakuwa katika rububia ama katika uluhia ama katika asma wa sifat. Katika tauhid rububia manake uamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, ama uamini vitendo vyote vya Allah subhanahu wa ta'ala, kutoa riziki yuwatoa Allah subhanahu wa ta'ala, kuhuisha huisha Allah subhanahu wa ta'ala, kufisha utoa Allah, kufisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuumba huumba Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo mengine yote ambayo kwamba ni katika vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala. Tizameni kwa nini nawaambia tauhidi ni neema kubwa sana. Kwa sababu leo hii mtizame yule mtu ambaye kwamba haamini tauhidi rububia, mtu ambaye kwamba hana tauhidi katika kifua yake, wallahi wa billahi wa tallah, utamuona huyu mtu maisha yake ni ya tabu sana, kwa sababu mwatoka nyote nyumba moja pengine, ila wewe ni mu'min, yeye ni kafir. Wewe ni mu'min unaamini tauhid rububia, na yeye ni kafir haamini tauhid rububia. Nyote kila mmoja usubuhi watoka kwa nyumba yake, lakini wewe watoka nyumbani kwako waenda kazini, na yeye pia aenda kazini. Nyote mmetoka pamoja nyumbani na nyote mwenda kazini, tena pengine sehemu ya kazi nyote mnafanya pamoja, lakini kwa sababu wewe ni Muislamu na katika kifua chako kuna imani na katika kifua yako kuna tauhid, wewe mafanikio yako na maisha yako yatakuwa ni tofauti na huyo mtu. Wewe watoka utafuta riziki, lakini waamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambaye kwamba anatoa riziki, wewe wafanya sababu. Yeye anaamini ya kwamba akitoka yeye ndio aenda kutafuta riziki na yeye ndio ambaye kwamba anajipatia ile riziki. Ama pengine anaamini ya kwamba mzimu fulani ndio unakuwa sababu ya yeye kupata riziki, ama anaamini wali fulani ndio anakuwa sababu ya yeye kupata riziki, ama anaamini sheikh fulani bila baraka zake yeye hatopata riziki, ama anaamini kaburi fulani bila yeye kwenda kuzuru kaburi lile hatopata riziki, ama anaamini ile kazi yake ndio kwamba inampatia riziki. Haya si maisha ya Muislamu. Maisha ya Muislamu anachukua sababu ya kutafuta riziki akiwa anaelewa inna Allaha huwa ar-razzaq, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo mtoa riziki, dhul quwwati al-matin. Falidhalika, ikitokea amepata atasema alhamdulillah, kwa sababu hii ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikitokea amekosa atasema alhamdulillah, pengine Allah subhanahu wa ta'ala hiki ndo alikuwa amenipangia. Falidhalika hayatul mu'min, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair in asabahu dharra sabara fakana khairan lahu wa in asabahu sarra shakara fakana khairan lahu wa laysa dhalika li ahadin illa limu'min. Asema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, lastaajabisha jambo la mu'min. Mu'min akifikiwa na khairi asema alhamdulillah, hii khairi Allah subhanahu wa ta'ala ndo ananipatia. Lakini akifikiwa na tatizo kadhalika yosema alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala yusubiri, inakuwa kwake ni khairi. Falidhalika, katika wakati wa khairi Na wakati wa raha imemfikia mambo mazuri amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio huyu mtu ambaye kwamba alikuwa anaamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambaye kwamba anatoa riziki, lakini yeye amefatiza Allah aya ya Allah subhanahu, thumma atba'a sababa, akaenda kutafuta riziki. Allah subhanahu wa ta'ala akampatia riziki, akasema alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala amempatia riziki. Amerejesha riziki kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ako nayo kwa mkono wake. Huyu mwingine ankwenda ile riziki ameegemeza kwake na pengine na yeye amerudi naye, lakini antuma wallahi wa billahi wa tallahi laisa sawasia, nyinyi hamko sawa. Hawezi kuwa sawa almu'min, mtu ambaye kwamba ako na imani kwa kifua yake na mtu ambaye kwamba hayuko na imani. Mtu anaamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio anafisha, hataogopa katika kazi yake, atakuwa yuko huru, sababu anajua hakuna ambaye kwamba anaweza kutoa roho yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ambaye kwamba anampatia uhai isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ambaye kwamba anaweza kumficha isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika tauhid rububiyya, na thamani yake ni nyingi. Kadhalika katika tauhid uluhiyya, mtu akawa hafanyi ibada isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tume ulama at-tauhid al-uluhiyya huwa ifrad Allah tabaraka wa ta'ala bi af'al al-ibada, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya vitendo vya ibada. Mtu yasali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasali ili watu wamuone kwamba fulani anasali. Anasali sababu anajua Allah subhanahu wa ta'ala ndio amemwamrisha kusali. Anafunga si kwa sababu watu wale mtaa wake wanafunga, na kwa sababu nyumbani kwake wanafunga, na kwa sababu wasipofunga pia hatokula. La, yeye ataacha shahwa yake na aacha chakula yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yusalli li ajli Allah tabaraka wa ta'ala, asali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, afunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, atoa riziki, atoa sadaqa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yarju ma inda Allah min athawab, ataraji thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. La yaf'al dhalika riya'an, hafanyi mambo hayo kwa ajili ya riyaan, hafanyi mambo hayo kwa ajili ya watu, hafanyi mambo hayo kwa ajili ya mizimu, hafanyi mambo hayo kwa ajili ya makaburi. La, afanya yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zake azielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mtu ambaye kwamba anakuwa amekamilika katika tauhid uluhiyya. Na kadhalika fi tauhid al-asma wa sifat, mtu anaamini majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, anna lillahi asma'an husna wa sifatan ulya. Allah subhanahu wa ta'ala ako na majina mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala ako na sifa nzuri. Falidhalika hapa yapatikana saada ya mtu na yapatikana imani ya mtu, na huyu ndio mtu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamkinga na isma minan nar. Kwa sababu gani? Atakuwa amehakikisha tauhid. Wa illa, kinyume yake, manake mtu akifa ikiwa ako nje ya tauhid, manake atakuwa ndani ya shirki. Sababu wewe kama si muwahid, wewe kama husali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima utakuwa na wasali. Wewe husali kwa ajili ya Allah, lakini wasali, manake utakuwa husali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa husali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa wasali kwa ajili ya kitu ama kwa ajili ya mtu, lakini ule thawabu yako ya sala haiendi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika yule ambaye kwamba wasali kwa ajili yake, huyo ndo ambaye kwamba yeye ataenda kukulipa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hata kulipa kwa hiyo ibada yako, utakuwa uko sifuri, maana yake utakuwa umefanya shirki, na hiyo ndo dhambi pekee ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alisamehe mtu akifa akiwa mshirikina. Watu wote Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe kwa maneno yake mwenyewe, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah yusamehe madhambi yote kwa yule ambaye kwamba atakayetubu, isipokuwa mshirikina akifa hajatubia. Kwa sababu mshirikina akifa hajatubia anakufa akiwa hayuko katika Uislamu. Tuwe hadhari, hata tuwewe ambaye kwamba waacha sala, wasali ya dhuhuri hapa wapo, nitawaambia sababu mtu yoyote naambia mtu akiwa na swali alfajiri hawezi kuacha dhuhuri, sababu dhuhuri ni nyepesi kuliko alfajiri. Lakini mtamwambia yule ambaye kwamba anaswali ya dhuhuri na alasiri peke yake kisha anaacha magharibi na isha na alfajiri, huyo mtu ako hatiani, sababu anaabudu matamanio ya nafsi zake. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema, ra'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allahi afala tadhakkarun. Maona yule mtu ambaye kwamba yafanya hawa matamanio yake ya nafsi yake, huyo ndo Mungu wake. Yeye anaabudu matamanio yake, Anaabudu desire zake, ile kia yeye ndo anaabudu, hataki kuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo atasali saa hii atasema Mungu ameniambia mimi ni swali, lakini mimi Mungu sikubaliani na mafundisho yake, ananiambia ni swali rakaa 5 kwa siku, mimi nitaswali swala 3 peke yake ama swala 4 peke yake. Hii Mungu utabaki nayo peke yako, mimi sitaki alfajiri ama sitaki magharibi ama ishai, nitaswali tu dhuhuri. Wewe unaambia swala 5, sitaki swala 5, mimi nataka tu hizi mbili. Utajua mwenyewe na swala yako. Falidhalika hii hatari ya mtu kuto kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kisha jambo la pili, ittiba'u sunna, jitahidi kufata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiona jambo hili ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sunna tunayokusudia ni ile barabara ambayo kwamba alikuwa akifanya nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadi Rasul sallallahu, muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu jaribu kuishi maisha ya sunna. Sunna si ya kuswali baada alfajri nini baada dhuhuri. Sunna maana yake yale maisha mazima ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam na barabara yake ambayo kwamba alikuwa akifuata katika ibada. Mathalan katika sala, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali? Katika miamala, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamiliana na watu? Ishi katika maisha kama vile haya. Mtume alikuwa ni ramzi katika ibada zake, alikuwa ni alama ya kufuata katika upande wa ibada yake. Alikuwa mwingi wa ibada na namna ya ufanyaji wa ibada uifuata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usilete fikra yako. Umeambiwa uingie msikitini usali, ukimaliza ulete adhkari, haina maana wewe uongeze ya kwako. Fanya ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya, wewe hujayafanya mpaka leo, kisha unataka kuongeza katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ridhika na yale mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale ambayo kwamba mkuleteeni Mtume ashikeni, wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo kwamba mkukatazeni katazikeni nayo. Na kufata sunna ndiyo dalili ya kweli inayojulisha juu ya mahaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kama kweli wampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi fata sunna kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un. Ikiwa kweli mmpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mfuateni Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Falidhalika hii inaitwa ayatul imtihan, aya ya mtihani, kwamba wewe katika moyo wako si wasema wampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, wapatiwa exam ndogo, mfuate Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukifaulu kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, manake utakuwa unampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya matunda ya kushikamana na tauhidi na sunna, jambo la kwanza, tahqiqul ubudiyyati lillahi wahda. Mtu ukifata tauhidi na ukifata sunna utakuwa umehakikisha utumwa wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, walbu'du 'an shirki wal bid'i, na utakuwa umejiweka mbali na shirki ambao ndio dhambi ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala halisamehe, na itakuwa umejiweka mbali na bid'a ambao ni sababu ya mtu kuto kuingia peponi. Wajua mtu akiwa mtu, wajua watu wa bid'a siku ya kiyama watafukuzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Endelea tu kwamba ukiambiwa umesema nyinyi kila kitu bidaa bidaa bidaa, nyinyi kila kitu ni bidaa bidaa bidaa, utakuja kujuta na hilo neno lako ya Kiyama. Waambiwa kitu kwamba jambo hili alipo katika mafundisho ya dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasema bana, mbona babu yangu alikuwa afanya, mbona sheikh fulani wafanya. Kwani sheikh ndo kwa dalili? Wewe mfuata Mtume, mfuata sheikh lako. Ikiwa Mtume mwenyewe yeye haleti sheria, yeye anafuata aliyoletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe kwa nini utake kufuata ya kwako na utake kufuata shekhe lako? Ikiwa tu wewe shekhe lako hafati sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna ambayo kwamba Mtume mwenyewe haleti peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wama yantiqu anil hawa, Allah hazungumzi matamanio ya nafsi yake, in huwa illa wahyun yuha, wahai kitompatia. Kisha huu wahi ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, shekhe wako ameukhalif, kisha wewe umpata shekhe wako, ilhali Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwambia mtume wake ukikhalifu haya sitakupiga chini, kisha umpata shekhe. La, shekhe si dalili, shekhe si dalili. Japokuwa hapa Kutokamana na sisi, pengine sisi wengine ambao hatuna elimu tufuata mashehe sababu tunakuwa sisi tunatamani ya kufanya kheri na tunaona wale ndio role model wetu. Falidhalika hapa shekhe anakuwa na dhambi mara mbili. Atapata dhambi ya yeye kupoteza watu, kuwachukua akawapeleka katika mizimu na kuwafanyisha bid'a, na atapata dhambi ya yeye mwenyewe kufanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya ajabu sana, asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayaridu alayya min ummati aqwama, watanijia mimi siku ya kiyama watu katika haudhi yangu. Mtume sallam atapatiwa birika ya kiyama ambapo kwamba atakuwa ananyoshelezesha watu maji. Siku ya kiyama itakuwa hamna chakula, hamna maji. Falidhalika Mtume ataonyesha watu maji kupitia katika ile birika yake ambapo kwamba atakuwa mpatiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jagi la Mtume sallama atakuwa mpatiwa, ama mto mwenye atakuwa mpatiwa, Mtume atanyesha watu maji. Sasa Waislamu wote watakunywa ile maji ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, isipokuwa mtu huyu, mtu wa bid'a, hatokunywa maji katika birika ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini? Vipi? Urongo? Hapana. Maneno ya Mtume mwenyewe anasema hawa watu fulani na fulani, watu wa bid'a hawatakunywa katika maji yangu. Sasa wewe chagua ufate sunna ama ulete bid'a. Ukifuata sunna utakunywa maji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake ukinywa maji ya Mtume maana yake ni tiketi ya peponi hiyo. Mtu hawezi kukunyosha maji kisha tumbo lako likaingia motoni alafu kawa unaungua na wakati maji ya Mtume yako ndani. Wezi. Ni kama vile hapa duniani katika moyo wako ukijaa imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utaenda kuchoma motoni. Ukifanya madhambi unaweza ukachoma mara moja, lakini utakaa milele. Lidhalika yule ambaye kwamba atakuwa ni mtu wa tauhid na mtu wa sunna atakunywa katika ile maji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyu mtu wengine watakunywa kwa sababu walikuwa wanafanya mambo yao wakidhania wanafanya dini. Hata Mtume sallama pale time ile hatawajua kwamba fulani na fulani na fulani alikuwa akifanya bid'a. Sasa watakuja na lile lile pambo. Walikuwa watu wa bid'a huko nje wanafanya mambo yao, wafanye mambo yao ya yatima, mambo yao ya mambo gani, mambo gani, bidaa za kwenda kutembelea za kwenda kufanya ibada makaburini na mambo mengine yote. Lakini walikuwa wanadhania kwamba wanafanya dini. Sasa siku ya kiyama pale hawataonekana pale nje kwamba hawa jamaa hawatokunywa maji. Yaani kana kwamba Mtume alikuwa anaeleza ili waje waumie zaidi. Ni sawa na wewe umeingia na wenzio katika sehemu, labda mnaenda kupatiwa kazi, nyote mmeingia kwa ile room, mlivyofika wenzio watano wakapatiwa kazi, alafu nyinyi wawili mkaambiwa nyinyi hammo, tokeni. Yaani bora tu usingeingia ndani. Umeingia ndani kisha ukaambiwa toka. Sasa ndo hawa watu itakuwa hivyo. Wakifika pale na wao jamaa wenzio watu wa sunna washakunywa maji, sasa wanafika na wao wanataka kunywa ile maji. Mtume na mimi nipe basi kidogo. Mtume atanyanyua birika yake amnyoshe, si anamuona huyu bwana alikuwa kama vile aifanya hii kitu kama vile dini, ushanifahamu eh? Ikampamba pamba kidogo, lakini kumbe alikuwa ako ex. Ambia haya baba, hakunywa. Jibril ambia la la. Mtume astaajabu, Jibril, mbona nikataza kumpatia jamaa yangu maji bwana? Nanyosha tu mkono lakini si wewe. Mbona kataa kumpatia jamaa yangu maji? Sasa ataambia Jibril, atamwambia Mtume, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Wewe Jibril, wewe hujui jamaa walileta nini baada ya wewe kufa. Wewe ulipokufa wa jamaa walizua bid'a katika dini hawa. Ulipokufa walijifanya wao wataalamu wenyewe, walijifanya wajua sana, na hao wakaleta bid'a katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakachafua chafua dini yako. Ndipo hapo Mtume naye atasema, walibadilisha wa jamaa dini yangu. Akamwambia ndio kweli, ndio hasa. Ambia basi tokeni, mnamfuata nani? Mimi niliwaambia mfuata, mkunifuata, tokeni sasa. So jamaa wataanza koranda na wana kiu. Nasikia kiyama jua lililetwa hapa. Ili tu la saa hii ukitembea barabarani miguu zachomeka, lakini lile litakuwa lilisogezwa juu ya vichwa zetu, tutaishi vipi sisi? Halidhalika mtu yeyote akipata tauhidi na sunna, Allah subhanahu wa ta'ala atamuepusha na bid'a na shirki. Ukipata tauhid utaepushwa na shirki, ukipata sunna utaepushwa na bid'a. Jambo la pili katika matunda ya mtu kupata tauhidi na sunna, an-najatu min alfitani wattiba'u as-sirati al-mustaqim. Mtu ataokolewa na fitna na kisha ataongozwa katika barabara ambayo kwamba imenyooka. Najua leo ni weekend, yule ambaye kwamba anawahi kazini ruhusa.
Ndio maana nimezungumza sababu najua leo ni weekend. Falidhalika, hii sababu ya pili na tunda la pili la mtu ambaye kwamba ataipata tauhid na sunna, ataokolewa na fitna, fitna za dunia na fitna za akhera, ama fitna za kabri, hata akhera ataokolewa. Sababu gani? Atakuwa mfata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kadhalika atakuwa mfata barabara ya sawa ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ndo barabara yangu ya sawa, yani tauhid. Barabara yangu ya sawa ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lidhalika, yoyote mwenye kufuata sunna, katika matunda ya kufuata sunna na matunda ya kushikamana na tauhid, mtu atakuwa katika ile rela ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na tunda la tatu katika matunda ya kufuata tauhid na sunna, nailu ridhallahi wa mahabbatihi wal fawzu bi jannatihi, mtu atapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, sababu anafata tauhid, atapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa fuata tauhid, na kadhalika ukiwa fuata sunna, kadhalika utapata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala na utafaulu kuingia peponi. Kama tulivyosema hapa, mtu ambaye kwamba anafata tauhid ataingia peponi, kinyume yake mtu akifanya shirki anaingia motoni. Lidhalika utapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, sababu utakuwa umempokesha Allah subhanahu wa ta'ala, na utapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu umefuata jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amkutaka, na kadhalika utafaulu kuingia peponi kwa sababu umefuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la mwisho, na ni mambo ni mingi, jambo la mwisho, tahqiqu saadati wat-tuma'aninati fi dunya wal akhirah, mtu atahakikika kupata saada, utulivu wa moyo kwa hii dunia na kesho akhirah. Mtu akiwa ni mtu wa tauhid atakuwa na utulivu duniani. Ndo haya mifano tumeitoa hapa nyuma tu, mfano mdogo katika riziki. Yule mtu ambaye kwamba yafanya ibada yake kwa ajili ya Allah, yule ambaye kwamba yatafuta riziki yake, lakini anajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndo anatoa riziki, hatoenda mbio sana hii dunia, kwa sababu anajua chochote dakika za mwisho Allah subhanahu wa ta'ala atampatia kile ambacho kwamba ankadariwa. Yule mtu ambaye kwamba anafanya ibada yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala hajichoshi, kwa sababu anajua time yoyote ambayo kwamba yafanya ibada Allah subhanahu wa ta'ala ndo anamuona. Si kwamba anafanya ibada ili fulani anione, so akiwa hayuko sifanyi, akija nitaanza kutabika, lazima nifanye. Falidhalika, huyu mtu ambaye kwamba atapata tauhidi na sunna atapata utulivu duniani na atapata utulivu kadhalika kaburini. Mtu atapata utulivu kaburini vipi? Nasikia kwa muadhara mwingine, watu kaburini kutakuwa na maswali, ile maswali hata yajibu isipokuwa mtu ambaye kwamba atakuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampatia thabati. Walihadha sisi tukizika maiti wetu tunaambiana bana, isalu li akhikum at-tathbit, muombeeni ndugu yenu thabata thabat fa innahu al'ana yus'al. Tuomba Allahumma thabbitu bilqawli thabit, Allah mpatie kauli thabit. Wewe ukiwa ni mtu wa bid'a na mtu wa shirki huwezi kupata kauli thabit katika dunia, katika kabri yako, sababu utaulizwa man rabbuka, huwezi kujibu mola wako ni nani, sababu wewe ulikuwa unafanya shirki, ulikuwa uswali kwa ajili ya huyu Mungu. Unafikiri ukiulizwa nani Mungu wako utajua namna ya kujibu? Na usione swali nyepesi hii duniani ukiulizwa man rabbuka. Saa hii hebu tulia, imagine saa hii hapo hapo ulipokaa, funga mdomo wako, funga mdomo wako. Ukifunga mdomo wako, eka mikono yako pembeni, au hata usiweke mikono yako, tukaa hivyo hivyo, alafu nakuuliza man rabbuk, alafu nijibu, na mimi niko hapa na nyundo, mimi niko hapa na nyundo, alafu wewe mdomo wako unzibwa, alafu nakuuliza man rabbuk, nani Mungu wako? Hebu nijibu, na niko na nyundo, usiponijibu na kupiga nyundo ya kichwa. Imagine hiyo hali. Sasa mtu akiingia katika kabri yake, ayeko katika ule mwanandani, mwanandani ambao unakuwa umetoshana na mwili wake, yani hawezi hata kujigeuza. Ukiingia mule ndani hata kujigeuza hauwezi. Si tu kujigeuza, bali juu yako hapo watu wameweka mbao iko juu. Mwili wako ungusa kulia, ungusa kushoto, ungusa juu, ungusa chini. Kisha juu pako na tani 3 ya mchanga iko juu yako. Yaani maana yake huwezi kukimbia wala huwezi kutoka wala kufanya chochote.
Ukiingia katika ile kabri, aja malaika Munkar wa Nakir. Hawa jamaa wako na nyundo zao nzuri sana. Hawa jamaa wachapaji wazuri yani. Lakini hawa jamaa pia ni watu wengine wajua sana kupokea wageni na wakarimu sana. Yaani ni kama vile wanajeshi. Huu ni mfano mdogo. Ukiingia kwenye 18 za mwanajeshi atachokufanya. Lakini huyo huyo mwanajeshi akisimamia kazi ya kumpokea rais, unamwona ni namna gani anakuwa na mhendo vizuri, anapomjali. Sasa wewe pale katika ile sehemu, ima utakuwa rais ama utakuwa jambazi. Ile sehemu ya kabri pale, ima utakuwa rais ama utakuwa jambazi. Ukiwa rais manake utaenjoy, jamaa atakupokea vizuri sana, kwa sababu lazima saluti nyingi nyingi nini. Lakini ukiwa jambazi, hicho kipigo chake. Sasa ndo hapo waulizwa, marabbuka, ni nani Mola wako? Maisha ambayo hukuyaishi duniani ya marabbuka, wewe ulikuwa usali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waulizwa marabbuka muda ambao kwamba ulikuwa ufunge kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waulizwa marabbuka muda ambao kwamba ulikuwa waabudu kaburi wewe. Waulizwa marabbuka tema ambao kwamba wewe ulikuwa unaamini mizimu. Waulizwa marabbuka tema ambao kwamba ulikuwa unatembea kwa wachawi, wewe ni kwa wachawi na kwa waganga. Hapo ndo waulizwa marabbuka, umfungo mdomo wako na pamba ziuwekwa katika pua zako, yani sauti yako haitoki. Alafu jamaa anasubiria jawabu, akwambia marabbuka, wajibu nini wewe? Tajibu nini? Hali ni nzito. Lakini ukitaka kusalimika na haya na Allah akupatia kauli thabit, shikamana na tauhid na shikamana na sunna, wachana na shirki, wachana na bid'a, simama katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. نسأل الله تبارك وتعالى يرزقنا الثبات على التوحيد واتباع الصحيح واتباع السنة الصحيحة، ونجعلنا من أهل الاستقامة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من عبادك الراشدين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.